Tega sikio msikilizaji, kuna story nataka niwape guys zangu, na tukiendelea usisahau na kusubscribe, uachilie hapo kwa tone, utakuwa umenipush mbele. Then tukuja hapa kwa main content. Kuna wasee walienda mahali wakapora machungwa na wakaona mahali pema pa kugawania ni kwa makaburi. Naona? Kisha majamaa wezi walipoenda huko kwa makaburi wakaanza kugawana, na wakigawana walikuwa wanasema kwangu kwako, kwangu kwako. Alafu mlevi pale akiwa ametoka shughuli zake za pagarapuguru za ulevi wake, akasikia wazee wakisema kwangu kwako, kwangu kwako, na ni wapi? Makaburini. Jamaa akasikia akasema, pombe pande hii, wazimu sina, hiyo ni shetani na Mungu anagawana watu wake, ni kwa makaburi. Kisha mzee akakimbia akaenda kwa mchungaji, akamwambia, mchungaji, ile nimesikia usiseme ni pombe wala ni nini, lakini si pombe na mimi sio wazimu. Akamwambia twende pale makaburini, utege masikio na usikio, niambie nini imehappen hapo, nini inaendelea, ili ujue mimi sio wazimu wala sifuti bangi. Wakatoka wakaenda pale kwa gate, wakasikia kwangu kwako, kwangu kwako, kwangu kwako. Mchungaji akasema woi, huyo ni shetani na Yesu wanagawana watu. Akasema mimi nikaa hapa. Kisha wakamaliza kugawana machungwa, na kuna mbili zilikuwa zimeanguka pale kwa gate. Sikiliza msikilizaji, niwaeleze. Kuna mbili zilikuwa zimeanguka kwa gate, kisha wakigawana wakambakisha mbili, na wakasema wewe nitachukua hii, na wewe uende uchukue mbili hapo kwa gate. Pastor akasema mbili kwa gate, mbili kwa gate, na Yesu na shetani wanagawana. Pastor alitoka unyoya unyoya, akasema mimi hapana, siwezi ngoja nichukuje kuchukuliwa, ili Yesu akanichukulia huko nyumbani bila mimi kujua, ili shetani akanichukulia huko nyumbani bila mimi kujua. Wewe ukifanya jambo jiulitenda.